Yes, kwa mara nyingine tena huu ni Busengo kutoka Grand Bwisengo TV. Eh bwana, tunaendelea kutoa shukrani sana kwako wewe unayeendelea kutufuatilia. Kama mnavyoona tu, naamini kwamba sura hii si geni kwa sababu kila mnaponioni na maana kwamba yapo mahojiano tunakwenda kuyafanya. Na leo tuko na dada moja mrembo sana mkali, nikiamini kwamba pamoja na kusema kwamba hujasikia sauti yake lakini tayari umekwisha kumuona. Basi naomba nichukue fursa hii kwa kuweza kumkaribisha. Dada, karibu sana.
Asante, na mimi namshukuru Mungu kwa mara nyingine. Japokuwa ndo mara ya kwanza kukutana na nyie.
Yes.
Ningependa tu kurudisha shukrani zangu za dhati kwenu. Mi kwa majina naitwa Tantine, naishi hapa London, Ontario, sehemu ambapo inaitwa Algoma. Yeah.
Ya, asante. Kama ambavyo umemsikia mrembo wetu amesema kwamba anaitwa Tantine na ni mkaaji wa hapa London, sehemu inayoitwa Algoma. Dadangu na mimi pia tumeshukuru sana kwa kuweza kutukubalia kwa pamoja nasi kwa sababu miongoni mwa watu ambao tulikuwa na kiu sana cha kuweza kuwahoji kama Grand Bwisengo TV umo pia miongoni mwao. Tumeshukuru sana.
Asante.
Ya, asante. Kwa haraka haraka hivyo nadhani kwa nini Grand Bwisengo TV ilipenda sana kukuhoji? Una wazo?
Sina wazo lolote ile.
Ya, asante bwana. Kwako wewe ambaye labda hujui pia, dada mwenyewe amesema kwamba hana wazo. Sasa utakuja kugundua tu hapa karibuni kwa nini tulipenda sana kumhoji. Hebu kwanza naomba tuanzie hapa. Vipi, una muda gani sasa hapa Canada?
Canada na miezi 5 sasa hivi. Niliingia hapa mwezi wa 11 tariki 3. Na hivi nimeeneza miezi 5 ya.
Ya, asante. Na nikikuangalia na nikikusikia pia unaongea na unyonge, sijui kama vipi, una njaa ama?
Sina njaa, naumwa, najisikia vibaya.
Oh, pole sana.
Asante.
Grand Bwisengo TV tutajitahidi tuweze kumwachia vidonge kwa sababu hatupendi tumpoteze dada yetu. Haya, usijali, utakuwa sawa. Grand Bwisengo TV itajaribu kushughulikia pilo tatizo.
Okay.
Ya, asante. Umesema kwamba umekuwa kama na miezi 4 ama 5 hapa Canada. Umetokea sehemu gani?
Nimetokea Tanzania.
Ya, dada yetu amesema kwamba ametokea Tanzania. Dadangu, nina swali. Nakumbuka wakati umefika kuna sikukuu moja uliweza kualikwa, nadhani ilikuwa ni sikukuu ya Christmas, ingawa sikumbuki eneo lipi. Mlikuwa live kwenye Facebook hivi. Sijui kama unakumbuka.
Sikumbuki.
Yes, mlikuwa live nafikiri, yes, ilikuwa ni siku ya Christmas. Wewe ni miongoni mwa wanadada ambao walicheza sana. Ulicheza sana na miongoni mwa vitu ambavyo ulidai katika kucheza kwako ulisema kwamba jamani, mimi niko single na ninamtafuta mme wa kunioa. Sijui kama unakumbuka hiyo clip.
Hamna.
Hey.
Unadanganya oh.
Asante. Hivi kwa sasa ni nani analimiliki jimbo?
Hamna, mimi nipo tu nyumbani.
Asante sana. Vipi, lile hitaji la kusema kwamba unamtafuta bwana wa kuoa bado lipo ama?
Ulisikia wapi?
Niliona mlikuwa live kwenye Facebook, mnacheza mkasema jamani tuko single, anayependa kutoa, alafu nakumbuka ukaonyesha na nani anayependa kutoa, sisi tuko hapa. Sasa sijui kama ameshapatikana ama vipi.
Hamna, labda ilikuwa ni matani tulikuwa tunataniana. Siwezi nikaongea nipo single. Kwa sababu mimi ni mtu wa watoto watatu na mme, yeah.
Mume wako yuko hapa London pia?
Tanzania, yupo Tanzania.
Okay, tumtarajie lini?
Sijui, Mungu ndo anajua.
Haya, asante. Bwana, kwako kijana ambaye ulibahatika pia kuona ile clip kwamba dada anadai anatafuta mume wa kuoa, anasema kwamba hili lilikuwa tu ni mizaha, hakuwa serious. Kwa hiyo iko na bwana na bwana yake iko Tanzania, si ndio?
Yes.
Sasa kwa wale vijana depu waone ile clip, je, hakuja kuwa vijana wowote wale ambao wamewahi kukusogelea?
Hamna, kwanza mimi ndo mara kwanza kusikia hiyo. Sijawahi hata kuiona hiyo clip yenyewe, sijawahi. Kwa sababu ningeiona hata yule ambaye angeipigia ningemwambia hamna afute.
Yes.
Yeah.
Yes. Ya, asante sana. Na umesema kwamba bwana yuko Tanzania lakini mwenyewe uko Canada. Vipi, ni changamoto zipo unazo kutana nazo kwa kipindi chote hichi ambacho unaishi bila bwana? Kwa sababu naamini umezoea bwana kwa miaka kutosha, sasa miezi hii unaishi bila bwana kwa sababu pana umbali kidogo. Je, pana changamoto yote ile?
Changamoto baridi tu ya Canada, hamna changamoto yoyote ile. Sijaiona hiyo changamoto.
Ya, asante. Je, unadhani kwamba kama bwana wako angekuwa karibu ile baridi isingekuwepo?
Hamna, si unajua tena masuala ya ndoa, wewe ushaoa?
Bado sijaoa.
Kwa hiyo kama hujaoa basi ni vigumu mimi kukueleza. Ingekuwa basi ushaoa, yani ningekwambia.
Naelewa unachokisema, lakini naamini kwamba pamoja na kusema kwamba sijaoa, kutokana na kile utakachoniambia kitanifundisha pia, ili wakati wa kufikia mimi kuoa pia niwe tayari nina knowledge fulani. Kwa ningependa sana kujua ni kitu gani ambacho angekuwa nakufanyia hasa cha kuweza kuondoa baridi ya Canada. Maana umesema kwamba changamoto kubwa ni baridi tu.
Ni kitu gani? Yani ukihitaji kabisa uelewe vizuri vizuri utanitafuta nitakwambia. Kwa sababu hii video ambayo unanioji sasa hivi na ambao hawana wake, ambao hawana waume wote wataiona. Sasa ni vigumu sana mimi kutoa hiyo nani, sijui niseme nini?
Lakini pia
Majibu yani kwa ufupi.
yes. Lakini pia si unajua mashabiki, kwa sababu wewe ni dada ambao una mashabiki sana wengi hapa London, sijui kama unaliona. Kwa hiyo mashabiki pia watapenda sana. Yes, mashabiki pia wanakufuatilia kwa umakini na watapenda sana kujua, kwa sababu kuna wale wengine ambao pia yawezekana wana waume lakini wako sehemu za mbali. Kwa hiyo litakuwa ni jambo la heri hata kwa wale ambao hawajaoa pia waeleweshwe changamoto ambayo inaweza ikatokea ili yasije yakawafikia. Kwa mashabiki wanapenda sana kufahamu kwamba ni kipi ambacho kingefanyika kabisa ili ile baridi angalau iweze kupunguka. Hasa masingo pia watafaidika sana. Karibu, jisikie huru.
Yaani baridi mimi sijasemea upande wa ndoa. Baridi nimesemea kwa sababu Kanada ina baridi.
Yes.
Ila tukienda upande wa ndoa sijui kama naweza nikasema baridi ipo. Hamna, ni kawaida, si tunashuka.
Asante.
Kwani mwanaume ndo analeta joto? Sijui kama ni wewe njia yako unajua mwanaume ndo analeta joto ni wewe, ila mimi nakwambia ni baridi ya Kanada tu basi.
Yes, asante.
Much.
Ewana, dada amesema kwamba baridi ya Kanada iko too much. Sasa tunaomba tusaidie changamoto mbili ama tatu tu ambazo mwanamke anayeishi mbali na ama anakutana nazo. Ni changamoto zipi?
Kwa upande wangu mimi changamoto ya kwanza, unajua mtu ukishaolewa na ukiachana na mume wako, ulikuwa na mazoea, mara unamuona kuna kitu, yani kuna kitu anapaswa kukusaidia, hayupo, yani kazi zote unazifanya wewe, ila angekuwepo angekusaidia baadhi ya kazi. Na nyingine upo mbali na mume wako, utapita. Wanaume ni wengi, kila mtu wenye matunda lazima upigwe mawe jamani. Kuna wale wanakutolea macho, kuna wale wanatamani uachike, kuna wale wanatamani sasa hivi waje na wakuongelee na uwakubali. Hizo zote ni changamoto. Usipokuwa na moyo wa kuvumilia na moyo mgumu wa kudharau, unapotea njia.
Ya, asante bwana. Kwako wewe ndugu mtazamaji, naamini kwamba unasikiliza kila ambacho dada amesema. Anasema kwamba miongoni mwa changamoto ambazo zinakuta mwanamke anapokuwa mbali na mume wake ni pamoja na wanaume wengine kumkodolea macho. Bwana, naomba hapa kidogo ujaribu kuwafafanulia mashabiki zako. Je, tangu ufike umewahi kukodolewa macho na vijana wengine?
Jaribu huwa hazikosi. Jaribu ni lazima tu. Na yule ambao ukuwa anamfikiria kukwambia nakupenda atakwambia. Kuna mtu yupo sawa sana baba yako atakwambia anakupenda, ila hujui kama anakupenda kwa nia nzuri au anataka kuchezee. Hizo ni changamoto.
Na unadhani ni kipi ambacho mwanamke anaweza akakitumia kumtambua mwanaume ambaye anampenda kabisa la kweli?
Mazoea. Mazoea.
Mazoea. Okay. Kwa hiyo mwanaume anapompenda mwanamke anaanzana na mazoea.
Yeah. Mazoea.
Sasa unawaambia nini wanawake ambao wanazoelewa sana na wanaume?
Waepuke kuwa na ukaribu sana na wavulana.
Kwa hiyo vipi, binafsi nikijaribu kutafuta mazoea na wewe nitafukuzwa pia?
Lazima nikufukuze kwa sababu leo utaanza dada vipi safi, kesho nakuja nikusaidie nini, kesho yake mazoea. Yani tunajenga ukaribu. Huyo ukaribu ukisha kuwepo, kuna siku tu utasema dada, siku nyingi kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie, ila leo nahitaji tu niutue mzigo wangu niishi kwa amani. Siku nyingi kabisa nakupendaga sana, ila leo nimeamua nikumalizililie kabisa, nikwambie ukweli wangu wote. Upo?
Yes. Nakusikia vizuri.
Ndio hivyo.
Yes, asante sana bwana vijana.
Hivyo utavivuta hivyo.
Vijana mnaotafuta mazoea sana na wasichana, dada amesema kwamba mkome. Ni mwanaume wa aina gani ambaye huwa unampendelea sana?
Mwanaume wa aina gani?
Yes.
Wanaume wote wapo sawa. Yeah.
Ya, ni kweli wanaume wote wapo sawa, lakini kuna mnene, kuna mfupi, kuna mrefu, kuna mweusi. Wewe type yako ni mwanaume wa aina gani hasa?
Wanaume wote wapo sawa. Yeah.
Dadangu amesema kwamba yeye anachagua.
Ila tabia tu. Yeah. Kuna wale walevi, masharuba.
Ni kipi ambacho unaweza kuambia kama la mwisho tu wale wanaokufuatilia kwa muda huu?
Wale ambao wananifuatilia nashukuru sana kwa kupoteza muda wao na Mungu awabariki, japokuwa hatutaonanaga tena. Yeah. Na Mungu awazidishie na wasiache kuwa na kufuatilia kwenye mambo yako, kwa sababu wakikupatia big up na wewe ndo kipaji chako kinaendelea cha.
Mimi nakumbuka sana kuma sherehe, miongoni mwa wadada ambao wanacheza vizuri sana kuma sherehe huko miongoni. Mimi nakumbuka tulikuwa kwenye sherehe ukacheza sana, alafu nikapata simu. Wakaniulizia namba zako kwamba huyu dada alikuwa anacheza kwenye sherehe, naomba namba zake. Sasa nikawa nimeshindwa tu kumpea namba kwa sababu nilikuwa sina kibali kutoka kwako. Unadhani kwa nini kwanza yule kijana aliomba namba zako na kulikuwa tu wasichana wadogo sana?
Hao walikuambia na ukupigia simu labda walinifananisha yani. Toka nilivyofika Canada sijaenda kusherehe yoyote ile. Yeah, sijaenda.
Unadhani kwamba mashabiki wanaokuona wanaamini kwamba hiyo ni kweli?
Yeah, ni kweli. Kwa sababu kwanza mimi ni mgeni, mimi nitaenda sherehe wapi? Na sijawahi kwenda hata sherehe hata moja.
Yeah, asante sana. Na Grand Bwisengo TV kuna clip moja hivi unacheza, sijui ilikuwa ni sikukuu ya mioo kwa dada mmoja anaitwa Ngena nadhani kama sijakosea tu. Ulicheza sana na nakumbuka aliyekuwa director wakati ule wa kurekodi alikuwa ni Mapenzi. Kuna clip moja alirekodi sana ukache. Yes. Nakumbuka kwenye ile clip yes, nakumbuka kwenye ile clip Mr. Vyasasa alirekodi.
Yaani unakunywa, unastarehe, yani una enjoy, sijaenda. Ndio maana nakwambia nifananisha watu wawili wawili, kama wewe nakufananisha na mmoja kakaangu hivi. Yeah. Ila hapo alikudanganya.
Unanifahamu?
Yaani alikudanganya kabisa. Mimi sijawahi kwenda kwenye sherehe hapa Canada.
Asante. Lakini vipi unadhani kwamba baba watoto kule Tanzania anaweza akakuruhusu in case ikitokea kwamba uende kwenye sherehe, atakuruhusu uende?
Ataniruhusu. Kuniruhusu aje kwanza?
Unadhani kwamba ukimwambia ninaalikwa sehemu kuna sikukuu fulani, mfano Mr. Vyasasa naoa. Sasa unaomba ruhusa tu kwa baba watoto kule kwamba akupatie ruhusa uende kwenye sherehe. Ataruhusu ama atakuwa na ule wivu, maana wewe ni mrembo sana, ama atakuwa na ule wivu wa kusema kwamba nikiruhusu mke wangu aende kule vijana ataliwa.
Pointi zitapungua.
Yes.
Yeah, ataniruhusu kwa sababu gani? Hapa Canada usipompigia mwenzako big up, hata na we mambo yako utayafanya peke yako yani. Na inabidi ukialikwa lazima umsaidie mwenzako kwa upande mwingine. Lazima niende. Kwa sababu kwanza cha pili nipo mbali naye. Ambaye atatokea huku yeye hajui. Yeye yupo Tanzania, nipo Canada. Mimi ya huku mimi ndo nayajua, yeye hajafika hapa Canada, lazima mimi niende tu kwenye sherehe. Sherehe mbaya ni ile unakunywa pombe, yani unapoteza fahamu, unakuwa unaongea ambavyo havieleweki kwa watu, ndo sherehe mbaya. Lakini unafika tu unakaa, unastarehe, unakubali ule mwaliko, lazima akubali.
Ya, asante sana. Tumeshukuru sana kwa majibu yako. Vipi, unadhani kwamba unaweza ukaruhusu kabisa mzinga wa asali wake, yani wewe uweze kuliwa na watu wengine ama ni mali yake tu?
Siwezi nikaliwa. Mali ni ya Mungu kwanza, upande wangu. Mali ni ya Mungu kwa sababu gani? Kwanza yupo mbali. Yaani mimi yani akili yangu gisi itakavyonituma, nikisema niliwe ni akili yangu, nisiliwe ni akili yangu, lakini kwa upande mwingine swala la ndoa ni mali yake.
Ya, asante bwana. Dada amesema kwamba kwanza mali ni ya Mungu na kula ambako akili yake itamtuma, akili yake ikimtuma aliwe basi analiwa, na akili yake ikimtuma asiliwe kabisa, dada atabaki kuwa mwaminifu. Basi naamini kwamba baba watoto kule Tanzania anakuona pia. Una lipi la kumwambia kama neno tu la uaminifu kwake kwamba hutomsaliti?
Sitomsaliti Lazizi wangu, nampenda sana, yani baba watoto wangu. Yani kwanza pia niko mbali naye, namisi sana. Na ajipe moyo tu. Ajipe moyo, nipo karibu naye. Na bado namuunga mkono. I love you so much.